Afternoon, everyone. My name is Emily Wanjira, the family spokesperson on behalf of Bonface Mwangi Kariuki. And today we decided now to come out on the light because we received a call at around midnight. It was at around 12:47 midnight from the hospital itself. They needed to have a brief with us, and we have already received the brief. We have been told what is happening, and the reality of the things, what is happening is that Bonface Mwangi Kariuki is confirmed to be brain dead. So that's where and how far we are. The hospital bill now is quite higher. We are at 3 point something now. So we are praying and hoping now for the well wishers, because now when somebody has been confirmed brain dead, we know what it means. So the brainstem of Bonface Mwangi Kariuki is not working any longer. So for all the well-wishers, we as the family of Bonface Mwangi Kariuki, we cry upon you, because a lot of hopes and promises were being given to us, but none has come through. So on behalf of that, we were given a pay bill for the medical bill fund, whereby it's 76 82 551 account, it's your name, and the name that to reflect out of that pay bill, it's Bonface Mwangi Kariuki Medical Fund. So hapo ndipo tuko.
So wanaposema kwamba brain dead, are they telling you that to make a decision to switch off the machine or wanamaanisha nini?
Thank you. When they're saying about brain dead, legally in Kenya, there is no that permission of switching off the life support machine. He is still under the life support machine, but tumekonfirmiwa sahi ya kwamba he is now brain dead. So juu Kenya haijakubalisha ati machine inaweza zimwa ama anything, tumeambiwa we wait for the fate. Yes.
And did KNH tell you that they were going to help you with the bill in any way, or is it all on you now?
Now where we are, it's now as we can see us as the family. That's where we are. Yes.
So no assistance from KNH.
No. We have not been given any confirmation of the assistance. Nothing has been pronounced. Yes.
And maybe have you received any communication with regards to the payment of the hospital bill? Because some people are saying that the government should be the one shouldering the costs. Have you received any communication with regards to that?
Any communication and assistance, we have not received any from the government as we speak. We are still hoping to hear from them. The same way we were hoping to see whether Bonface can wake up, it is the same way we are now hoping to hear from them. But no communication as we hear, as per now. Maybe in later run, but we don't know anything else. So the only thing we have come out to declare is that it's now fully declared he's brain dead. Yes.
So you can't confirm if he's alive or he's dead.
There is one thing that medically it's been told that for somebody to be confirmed he's dead, the heartbeat has to stop. But the heartbeat is slightly there. You get it? There is the brain, the heart condoned under three stems. Actually, it's two, the brain and the spine. The rest of the organs are still working, but the brain is fully dead. It's completely dead. So the brain stem, when we say the brain stem, it's the brain itself. Sasa tukikwambia umekufa akili huko kweli, tumeachia daktari atuambie sasa ya kwamba ameisha.
Wow.
That's where we are.
Because what's the family's worst fear at this moment?
Actually, the trigger of today information, it has already triggered us. That's why we took long even coming out to condole the emotions and to be able now to face the country, because this story was all over the country. Now, we have tried to gather our strength. That's where we are. The fear is that the only fear now we are getting is when the heart will stop. Yeah, because he's now confirmed he's brain dead. Yeah.
What's your call maybe to government, given that David Kariuki Bonface was a victim of police brutality? What's your call really to?
The only thing we are requesting is justice for Bonface Mwangi Kariuki. That's the only thing we need. Justice for our child. Yes.
Okay. You can swali? Okay.
Maybe the dad.
Can say something.
Maybe do you have the strength to say something? Pole.
Mimi naitwa Jona Kariuki Nyambura.
Tuangalia
Naitwa Jona Kariuki Nyambura. Mimi ndio baba ya Bonface Mwangi. Na tuliitwa, nilipigiwa kama saa 6 ya usiku, kaambiwa tukuje tuongee na madaktari, na tumeambiwa brain yake haifanyi kazi. Sasa tukujua kuanzia hapo sasa ni gani. Tujaambiwa ameondoka, lakini tumeambiwa brain yake haifanyi kazi, lakini roho inapiga. Sasa hiyo njia ingine tunaomba usaidizi kutoka kwa Kenya watusaidie kulingana na hiyo process na hiyo bill, lakini ingawa tujaambiwa kabisa ni ngapi tu inatakikana.
You want to say something?
Will you give it to Inooro?
Yeah?
Are you giving it to Inooro?
Yeah.
So you should talk in Kikuyu.
Yeah.
Kufahamisha Wakenya Boniface hatuko naye. Saa 9:15 tumepigiwa simu tukaambiwa Boniface amepumzika. Kwa hivyo tuko hapa kama familia tukiwaambia Wakenya Boniface ameaga dunia. Ameaga dunia saa 9:15. Na Boniface ako na bill kubwa. Boniface ako na bill kubwa. Kwa hivyo tunaomba Wakenya wasaidie baba yake Mr. Kariuki ili tuweze kumtoa hapa ili akapumzike. Tunahuzunika sana kama familia kuona kijana mdogo kama huyo anauliwa akiuza maski zake. Wezi wamejaa kwa barabara, hawapigi risasi, lakini kijana kama huyo ambaye anajitafutia anapigwa risasi. Tunahuzunika sana na tunaomba Wakenya watu washikane, tusikubali watoto wauliwe hivyo. Hatusikubali watoto wauliwe hivyo. Sasa hatuwezi kubali, kwa sababu leo ni mimi, kesho ni wewe. Usikae kwa nyumba unacheka. Tuliona ndugu yetu akipigwa risasi akiwa juu ya nyumba kwa sababu ya maandamano. Yeye hakuwa kwa maandamano. Hii serikali kuanzia sasa mjue hatufurahi kwa vile mnafanya. Mkae chini na hawa vijana, muongee na wao ili maafa ishe. Thank you.
Nataka tujue, imekuwa safari refu sana, labda mnapatiwa taarifa kwamba ako brain dead na mmekuwa matumaini kwamba labda ataweza kurejelea katika ile hali yake. As a family, hii safari imekuwaje? Imekuwa ni ya huzuni.
Ni kweli tuko na siku mingi, hizo siku 12, kila siku tuko hapa Kenyatta kwa sababu ya mwana wetu. Tangu kijana aje hapa huwa tunakuja tunaambiwa kijana ako sawa, ako sawa. Lakini juzi tukaitwa saa 6 ya usiku tukaambiwa tuje kijana saa 3. Wakati tulifika hapa tulielezwa kijana brain zake zimekufa. Na leo wakati tulikuja tulikuta tu huyo tulimwacha jana, lakini ukiangalia mashine naona hapa kuna kamchezo ambao kanaendelea, kwa sababu unaona mashini ana roho inapiga, lakini after kutoka nje kidogo nasikia mtu ameenda. Kwa hivyo sitaki kusema alikuwa ameaga ama hakuwa ameaga, lakini najua mtu mwerevu ni mwerevu.
Boniface Kariuki.
Ndio.
Kwanza, ndugu, familia na taifa lote kwa ujumla, wachuuzi, yani wale hawkers mlikuwa mkifanya naye kazi pamoja, jamani, poleni kwa kumpoteza mpendwa wenu.
Ndio.
Tunakuja katika maswali kichwani baada ya kusikia kwamba hapo jana ndugu yetu Boniface Kariuki ameaga dunia, nikajiuliza maswali because on Sunday familia ilijitokelezea na kusema, you know what, right now the bill is too high.
Ndio. 3 million plus.
Hiyo ilikuwa ni Sunday, kwa hivyo ni kumaanisha hata maybe kameongezeka kufikia jana bill pale vile.
Oh yes. Kweli?
Nikajiuliza hii bill hivi, hii familia wataanzisha WhatsApp group, ni kuchangisha, wataanza kuchangisha walipe hii bill, ama kuna mtu ambaye atalipa hii bill?
Ni swali ambalo nalijiuliza.
Ndio.
Najiuliza swali lingine, vile ndugu yetu ameaga dunia kwa hivi sasa Bonface Kariuki, je, kuna mtu ambaye atabeba mzigo ya kifo chake? Atakuwa responsible kwa kifo chake? Kuna mtu ambaye atabeba mzigo? Najiuliza swali lingine, ukishaga dunia vile vile pia tunakwenda katika maandalizi, unajua katika ile mipango, kuzikwa kwake na kadhalika, zile gharama.
Ndio. Ndio.
Je, kuna mtu vile vile pia ambaye atabeba hizi gharama? Maanake familia ilijitokelezea na kusema jamani, sisi vile mnavyotuona jamani, hatuna uwezo, hatuna nguvu.
Kweli. Kweli.
Ushaona? Je, kwa sababu watakuja kuangalia katika magazeti na kila pahali na kuambia kwamba Bonface Kariuki mchuuzi alipigwa risasi na polisi, aga dunia aking'ang'ania maisha yake katika hospitali.
Naam.
Is National Police Service going to take over mazishi yake at the same time pia vile vile pia kulipa hizo bills na kadhalika, ama itasalia pia kuwa katika familia ya Bonface Kariuki? Je, haki yake pia itapatikana na familia? Ndio maswali tu nimekuwa nikijiuliza this beautiful morning kwa mpigo tena zaidi.